So ladies and gentlemen, kuna msemo ambao kwa tumezoea kusema ya kwamba Kenya bora iuzwe ama Kenya ni afadhali iuzwe ili kila mtu achukue chake, na huno ni msemo ambao hapo mwanzoni ulikuwa wadhaniwa kambe kama ni jokes ama ilikuwa kama mtani vile ama mzaha fulani ambavyo watu wanaongelelea kwa sababu ya kuchokana na serikali ama kuchokana na vitu ambavyo vinaendelea ndani ya nchi. Lakini hapo jana usiku Rigathi Gachagua, yani mwanachini wa Rais Ruto, alisimama hadharani na kutuambia ya kwamba kiukweli kabisa kabla hao wachukue serikali kutoka mkononi mwa Uhuru Kenyatta, waliketi kikao watu wanne na kuamua kabisa wagawanye Kenya hao wenyewe kwa maandishi na kusahihisha ama kwa kusaini mikataba ambao walikuwa wamewekeana before wachukue uongozi wa Kenya. Ndivyo basi katika Ruto, that is Ruto, William Samoei Ruto, na kuna mwingine anaitwa Moses Wetangula na mwingine anaitwa Mudavadi. Au ni watu ambao waliketi ama ni watu ambao walikuwa ni vichwa vikubwa kwenye ile serikali ambao walikuwa wamepanga kugawanya Kenya, na sio kupanga peke yake, walipanga na wakapangua, na mpango wao ukaenda kulingana na vile ambavyo walikuwa wamepanga. Mojawapo ni kwamba huyu Mudavadi na Wetangula ni watu ambao wametoka Western Region, yani wametoka region fulani ambayo iko upande wa Western kule, watu wa Ubaluyani hao of course. So waliketi wakaamua na wakamwambia Ruto, sisi kama unataka tujiunge na Kenya Kwanza lazima tupate asilimia 30, yani 30% of the government, yani ile power ambayo itakuwa kwenye serikali asilimia 30. Jamaa wa Western walikuwa wamesema kwamba hawa wanaitaka. Of course Ruto akasahihisha akasema kwamba hilo lishapita, asilimia 30 mtapata, na akasema kwenye hii asilimia 30 kitu chengine ambacho tunaongezea, tunataka spika wa bunge awe ametoka upande wetu, that is one. Second, yule mkubwa wa mawaziri awe ametoka kwetu, that is Western as well. Na tunaona vyote vimewezekana kwa sababu Wetangula ndio spika wa bunge na yule mkubwa wa mawaziri wa ma-CSA ambaye nani, Mudavadi. Hiyo iko wazi sahihi kabisa, imeingiliana good. Na wakasisitiza wakasema kuna barabara ambazo zilikuwa zinajengwa Western lakini hazijamalizika, tunataka zimalizike haraka wepesi inavyowezekana. Of course inaendelea kujengwa. Third, kuna kitu ambao ulikuwa kuna mtambo wao ambao ulikuwa unaendelea kukufa ama mtambo ambao ulikuwa unaonekana kama umepoza ufanye tena kazi, ambao kule side ya Western ambao wanauta sugar cane, wakawa wanasema we need that sugar cane company ama factory to be revived, yani iweze kufufuliwa tena ianzishwe. Na hiyo ndio vitu ama mikakati ambayo walikuwa wamewekeana na Ruto ili waweze kuifanya endapo watachukua serikali, na hivyo basi wakafanya the same thing. Ruto naye pia upande wake naye pia akawa amejiwekea kwamba kunao watu percentage fulani ambao ni ile 70 walikuwa watawagawanya kati ya ile asilimia 70 ni Central ambao ni Wakikuyu that is, na wale wa Kalenjin ambao ni watu wa kutoka kwa Ruto ambao wenyewe walikuwa watawaganya ile 70% ambayo walikuwa wameamua kuiweka pale. Sasa wale wengine ambao walikuwa hawako kwenye ule mkataba kama sisi watu wa Pwani, wale watu wa kule Lamu, ndugu zetu wa Nyanza, watu wengine hapo Nairobi, sijui watu yani all those regions ambazo hazikuwa kwenye ule mkataba, ambao mkataba ulikuwa wa watu watatu, watu wa Central, watu wa Kalenjin na watu wengine gani, watu wa Western region ambao ni Wabaluya. Wale wengine walikuwa hawako, na huo mkataba ulisomwa wazi kabisa jana na Gachagua. Kwa sababu gani? Maji yalikuwa amefika shingoni na akaamua kufa gari kufa dereva, kwa sababu imefikia mahali wanasema kufa dereva kufa kondakta, makufa makanga kufa kondakta, makufa gari kufa dereva, all of which yoyote hiyo ambayo utaisema. Lakini jana ilifika mahali huyu jamaa ambaye anaitwa Gachagua maji alimfika ya shingo na akaamua kumwaga mtama wote nje hadharani, ili kila mtu aweze kuona kile kitu ambacho kinaendelea, ili yeye ajitoe kwenye noma ambayo iko sahihi, ambayo amewekelewa, ambapo leo atawekwa kwenye kikarango cha mafuta ya moto ili aweze kujibu mashtaka kadha wa kadha ambao hapo awali alikuwa ameyatamka na mdomo wake. Na hivyo basi akaweza kujitetea na kusema kwamba yes, ni kweli nilitamka yale maneno, lakini nilitamka kulingana na mkataba ambavyo ulikuwa unasema. Kikweli alitamka maneno ambayo watu wengi sana walibaki kinywa wazi na kujiuliza ni serikali gani hii ambayo inaongoza Kenya. Baadhi ya maneno ambayo Gachagua alikuja akatamka hadharani kwa kila mtu akasikia ni Tamko lake ambalo alikuja akasema serikali ni kampuni, hivyo basi kampuni, wale wenye ile shares za kwenye kampuni ndio watu pekee watakaofaidika kwenye ile kampuni, na hivyo basi kama wewe umetoka moja ya watu ambao wako kwenye shares kwenye kampuni utapata favors, na mwingine atakayekuja ambaye hayuko kwenye region ambayo tumeshare hino serikali, basi tutamtoa pale mbele tumweke nyuma, tuhudumie hawa wenye shares mwanzo, alafu wale wa kule mwisho watafuata baadaye, endapo kutakuwa kuna chochote ambacho kitakuwa kimebakia baada ya kwamba sisi tumeshiba matumbo yetu. Hayo ndo maneno ya Gachagua ambayo aliongea, ambayo nimeyafafanua kwa ufupi ili yaweze kueleweka. Of which watu wengi sana walikuwa na wasiwasi na serikali ya Kenya Kwanza. Kwa sababu gani? Walikuwa wanajiuliza kama hino serikali ni kampuni, does it mean that wale ambao hawakuwapigia kura ama wale ambao walipiga kura upande mwingine wa Raila Amolo Odinga hawana chao ama hawana chance ya kupata chochote kwenye hii serikali? Au ndo maswali ambao watu wengi sana walikuwa wanajiuliza, ama ndo vitu vingi sana ambao walikuwa wanakashifiwa Gachagua ya kwamba amevifanya, ama Gachagua anakashifiwa kuonekana kama yeye ni tribalism, yani yeye ni mtu ambaye yatetea Wakikuyu peke yake kwa sababu ametoka region ya Wakikuyu, in a way that alionekana na watu wengi ya kwamba yeye ni mtu ambaye si mzuri, lakini jana akajitetea na kusema ya kwamba mimi natamka, lakini kuna wenzangu ambao waliweka sahihi na mimi Gachagua si kuweka sahihi pale. Waliweka sahihi ni Wetangula, Mudavadi na William Samoei Ruto. Mimi nilikuwa pale kama witness, kama shahidi tu, lakini kiukweli pepa niko nayo, evidence niko nayo, ushahidi full kabisa wa lile vitu ama kile kitu ama lile jambo ambalo lilitokea niko nalo. So unaona ni wazi kabisa ya kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea hapo mwanzoni ambapo sisi wengi tulikuwa hatuvijui, lakini jana baada ya kwamba huyu jamaa amejitoesha, yani amejitokeza hadharani na kutamka yale maneno ambayo walikuwa wameweka sahihi wazi kabisa hadharani, ndio kila mtu akaanza kuona ubaya wa William Samoei Ruto ama ubaya wa serikali ya Kenya Kwanza pale ambapo ipo. Kiukweli kabisa ni kumwombea tu Mwenyezi Mungu Gachagua atoboe, lakini for real vile alivyosema jana, sidhani kama kutakuwa na mazuri mbele yake, na endapo kutakuwa na mazuri mbele yake, sijui watafanya vipi kazi na William Samoei Ruto ambaye ndo kama bosi wake ama ambaye ni kama rais wake, wakati yeye ni mwanachini wake, of which anastahili kutetea ama anastahili kumsaidia kazi za nchini ambazo watu wengi sana ambao walikuwa na imani juu yao ya kwamba watageuza nchi ya Kenya, sasa hivi wamepoteza imani yao yote, kwa sababu baadhi ya mashtaki ambayo Gachagua alikuwa amewekelewa, ambayo alikuwa anastahili kuyajibu leo bungeni, ni kwa nini yeye sahihi ni mtu ambaye anamiliki kampuni nyingi ama anamiliki mali nyingi kutokana na pesa ambazo hazijulikani zimetoka wapi. Na Gachagua hilo swali aliliweza kulijibu jana na kusema kwamba yeye alitengeneza pesa kitambo sana hata kabla aingie kwenye serikali, na hivyo basi akasifia moja ya serikali ambayo ilikuwa serikali ya Kibaki na kusema kwamba wakati wa Kibaki alipokuwa kiongozi ama alipokuwa yuongoza Kenya, nilitengeneza pesa nyingi sana ambazo ndo zimenifanya leo mpaka watu wananikashifu na pesa zangu. Na akazidisha kusema kwamba endapo mnataka kupiga vita, nipigeni vita mimi Gachagua, lakini msipige vita familia yangu na msipige vita watoto wangu na msipige vita mtu yoyote ambaye ametoka kwenye familia ya Gachagua, kwa sababu ilionekana ya kwamba Gachagua ako na ndugu yake ambaye alifariki, ambaye alikuwa na mali nyingi sana Nairobi, na hivyo basi zile mali alipofariki alikuwa ameandika will ambayo ile will Gachagua ndo alikabidhiwa zile mali ili aweze kuzigawanya kwa ndugu zake, familia na wake za yule bwana kaka yake. Na hivyo basi Gachagua yasema alifaidika pia kutokana na mali ambazo hazikuwa zake halisi, ambazo ilikuwa ni mali za watu wengine au mali za mtu mpendwa wake. So unaona kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea nchini ambavyo kiukweli kabisa hatujui mwanzo wake na hatujui mwisho wake na hatujui vitaishia wapi na hatujui kama vilianzia wapi. So kitu ambacho Gachagua amejaribu kuadvise wale wabunge ambao wanataka kumtimua, kitu kidogo tu amewambia kwamba endapo tutamaliza hino motion ya impeachment against Gachagua, basi nahitaji wabunge wote wasimame kidete kwenye bunge na kujaribu kuangazia Uno mswada wa Adani Group Takeover ambayo Wahindi wanataka kuchukua airport ya Kenya waweze kuongelelea, ili tujue ni nani ambaye alipeana ushauri ama ni nani ambaye alipeana hiyo instruction kutoka kwa Adani ili waweze kuchukua hino airport ya Kenya. So guys, let's be patient, tujaribu kusikilizia leo tuone bunge itasema nini, na saa 11 rasmi leo Gachagua atakuwa pale kwenye bunge ili kujijibu maswala ambayo atakuwa yakashifiwa nayo ama maswala ambayo atakuwa ameulizwa na bunge la National Parliament that is, ili aweze kujitetea, aweze kubaki kwenye uongozi ama aweze kubaki kwenye kile kiti chake ambacho yuko sahihi yahudumia Wakenya. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure that you subscribe, like and share, and let's make sure that we pray for our sisters and brothers who are in Lebanon at the moment, kwa sababu those our families members who are there, but sahii serikali yetu haiwatambui, so ni sisi tuwaeke kwa maombi na ni sisi tujaribu kule vile ambavyo tunaweza tuombe Mwenyezi Mungu azidi kuwatetea warudi zao Kenya, warudi zao makwao wakiwa salama salmini.